Tuko na mzee wa majogoo, mwana Simba kindakindaki. Kaka kwema, hali vipi?
Ah, kwema kabisa, Safi kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya, siku tatu tu nimeanza kunenepa na Simba yangu. Kweli nilikuwa nanyanyasika, kweli nilikuwa nateseka. Sasa nimerudi kwa baba mzazi na mama mzazi, ambapo nilipozaliwa Simba Sports Club, nimeanza kunenepa. Niambie Ismaili.
E bana, Feisal Salum ameanza mazoezi na Azam.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Dirisha limebaki siku mbili, kwa maana leo na kesho kufungwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama aendi, kama kuna ugumu hivi.
Kuna habari za ndani kabisa, umeelewa vizuri. Kuna baadhi ya viongozi wa Azam ambao wana Uyanga wameshirikiana na baadhi ya viongozi wa Yanga, si umeelewa, kumzuia Fei kwenda Simba, Fei kwenda Simba. Sasa huu mpira huu unaendaje huo? Umeelewa vizuri? Yaani wewe kiongozi wa Azam, sawa, una mapenzi na Azam, unakubaliana na viongozi wa baadhi wa Yanga kuifelisha dili la Fei kwenda Simba ili iweje? Fei mwenyewe anaitaka Simba leo kesho, lakini wanaozuia hilo dili Fei asiende Simba. Kuna baadhi ya viongozi wa Azam ambao na Yanga na viongozi wa Yanga baadhi wameungana ili Fei asiende Simba, na hilo dili ambazo zokwambia za ndani kabisa, dili imefeli. Na waliofelisha hilo dili baadhi ya viongozi wa Yanga na baadhi ya viongozi wa Azam. Sasa huu mpira huu unaelekea wapi? Hii ishakuwa vita. Huu mpira au vita tena? Fei mwenyewe anaipenda Simba, mwache aende. Kwa hiyo unamzuia? Fei amechagua rangi nyekundu. Fei anaona kwamba ile Azam haiwezi kutoboa makundi. Umeelewa? Ngoja niende Simba. Kwa nini wewe kiongozi wa Azam unamzuia Fei asiende Simba? Kuna nini? Na kwa nini baadhi ya viongozi wa Yanga wanaingilia dili la Fei kufeli asiende Simba? Kivipi? Tafuta maisha, mwache achague roho yake inapopenda. Fei kachagua roho inapopenda Simba. Nyinyi mnamzuia asiende kivipi sasa? Wamelifilisha dili. Kwa nini wamefilisha dili? Na asilimia kubwa waliofilisha dili ni wale baadhi ya viongozi wa Azam ambayo wenye mahaba ya Yanga. Yaani kuna baadhi ya viongozi wa Azam ambao wana mahaba ya Yanga wameingilia kati hilo dili lifeli ili asiende Simba. Umeelewa? Sasa hii haiko sawa. Haiko sawa kabisa. Kwa hiyo naomba wana Simba
Tustuke yani.
Tustuke kwenye hilo. Tuna vita kubwa sana ndani ya Simba, kuna vita kubwa sana. Sisi tutapigwa vita kubwa sana, tunapigwa vita kubwa sana. Sawa? Kwa hiyo washaungana kitu hichi kimoja. Yaani wameungana Azam, Yanga kwa kitu hichi kimoja kuizoofisha Simba. Wameungana kitu kimoja kuizoofisha Simba, na wameanza kuungana kwenye jambo la Fei ili asiende Simba. Na hilo wamefanikiwa. Na hilo wamefanikiwa. Sasa basi kwenye hilo washafanikiwa, wametoka tena. Simba na mechi tatu mkoani ngumu sana. Ana mechi na Kagera, ana mechi na Singida, ana mechi na Pamba.
Kanda ya Ziwa hiyo.
Kanda ya Ziwa. Umeelewa vizuri? Mechi ya Kagera ya Jumapili watu wanaidharau, wanaichukulia ni mechi ambayo ya kawaida. Lakini nakupa siri moja Ismaili, moja ya sababu ya Simba kuanza kupoteza ubingwa wake mwaka 2021 ilikuwa mechi dhidi ya Simba na Kagera Sugar. Goli amefunga, amesikiza dakika ya 70.
Misikiza Diego akaenda katetema fulani.
Ameenda katetema. 2021 mechi imechezwa pale uwanja wa Kaitaba. Pale ndipo Simba alipoanza kupoteza matumaini ya ubingwa. Umeelewa vizuri? Pale. Kwa hiyo tuwe makini, tushtuke wana Simba. Kuna vita kali sana. Umeelewa? Kwenye klabu ya Simba. Angalia Yanga wamekuwa kitu kimoja. Wameungana kuizoofisha Simba. Sasa na sisi mashabiki, sawa, tukiwapa nguvu hawa, uone kwamba tunazoofisha timu. Tuwe kwenye kitu hichi kimoja. Mimi nimekuja kuisupport timu yangu kwa roho moja. Sihitaji makundi na mtu yoyote, labda niwape taarifa na habari.
Na nyewe influencer mnaopata nafasi ya kuongea kwenye vipaza, inadaiwa ndio mnayoiua Simba.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Ni miongoni mwa shabiki ambaye Nahitaji kuisapoti timu kwa pesa yangu mwenyewe mfukoni. Sihitaji kuwa shabiki wa Mangungu, sihitaji kuwa shabiki wa Mo, sihitaji kuwa shabiki wa Jayrutty. Mimi ni shabiki wa Simba Sports Club. Simba itakuwepo na itaendelea kuwepo na watu wengine watakuja kufanyaje? Watakuja kuishabikia. Umeelewa? Simba imeanzishwa mwaka 1935. Thelathini na ngapi?
Sita hiyo.
Mwaka 1936 imeanzishwa Simba. Kwa angalia mwaka 1936 waliokuwepo sasa hivi wengi washakufa na Simba inaendelea kuwepo. Wewe iweje uwe shabiki wa kiongozi? Uwe shabiki wa klabu ya Simba, usiwe shabiki wa kiongozi. Kwa hiyo mimi kama mimi mzee wa majogoo sihitaji kundi lolote. Sitaki kundi Jayrutty, sihitaji kundi Mo, sihitaji kundi Mangungu. Mimi ni shabiki wa Simba, nipo tayari kuitetea Simba na nipo tayari kuisupport Simba kwa mahali na mali. Kwa hiyo nawaambia wachezaji kuna surprise ya mzee wa majogoo kuelekea hizo mechi tatu ambazo ngumu kabisa kwetu, ambazo washatia mkono.
Kagera, Singida,
Mechi ya Kagera, Singida na Pamba. Natoa ahadi ya majogoo 10 kwenye hizo mechi tatu. Wakifanikiwa kuchukua pointi 9, basi mzee wa majogoo nitatoa zawadi ya majogoo 10 kuwapa wachezaji. Sawa, kwa kufanikiwa kupata pointi 9 mbele ya hizo timu hizo kutajia. Kwa sababu hizo mechi ninavyokuambia tayari zishatiliwa mkono na pesa zishatoka. Sio, umeelewa? Wachezaji wale wa Kagera, wa Pamba, wa Singida wajitume ili wamdhalilishe Simba, wao waweze kupata faida. Lengo lao nini? Lengo lao Simba kumweka nafasi ya tatu msimu huu. Yaani Yanga awe namba 1, Azam namba 2, Simba awe nafasi ya tatu. Wana Simba, sisi ndio wa kuitetea Simba. Wana Simba, sisi ndio wa kuiokoa Simba. Tuacheni makundi, tuwe kitu kimoja, tuweze kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi. Lakini leo ukiwa shabiki wa Mo, kesho ukiwa shabiki wa Mangungu, kesho kutwa unakuwa shabiki wa Jayrutty, haupo katika mstari. Hebu nyoka kwenye mstari mmoja ili uweze kuitetea klabu kesho na kesho kutwa tuweze kupata mafanikio ndani ya klabu yetu ya Simba. Leo angalia, washaungana, wamemzuia Fei asije Simba. Washaungana kwenye hizi mechi tatu, watuharibie sisi tukose matokeo. Sasa kama sisi wana Simba wenyewe tusipoungana kuwa kitu kimoja, uone kwamba tunaenda kukosa ubingwa wa msimu huu unaokuja. Msimu unaoanza leo, uone kwamba tunaenda kupoteza ubingwa.
Kweli umepotea.
Na kwa nini tunaenda kupoteza ubingwa? Sisi wenyewe hatuna umoja. Tuwe kitu hichi kimoja.
Mmoja umepotea nguvu.
Umoja umepotea, hamna nguvu moja sasa hivi. Sasa hivi ni nguvu moja hakuna, kuna nguvu tatu. Sasa hivi Simba hakuna nguvu moja, ni nguvu tatu. Ninapokuambia nguvu tatu kwa sababu gani? Nguvu Mo, nguvu Mangungu, nguvu Jayrutty. Why? Kwa nini? Why? Inatuelekea wapi? Tuwe kitu kimoja jamani. Kuitetea Simba. Simba sio ya Mo. Simba sio ya Mangungu, Simba sio ya Jayrutty. Simba Sports Club ni ya sisi wenyewe, wana Simba wenyewe. Wataongoza, wataiacha, watakuwepo, wataondoka, lakini Simba itabaki kuwa Simba. Nguvu moja. Gawanye. Shabikia Simba kwa maslahi ya Simba. Kwa hiyo haya majogoo baada ya hizo mechi kushinda zote tatu, majogoo nitamkabidhi Ahmed Ally. Ataweza kuyafikisha kwa wachezaji na kuwapa zawadi kwamba haya majogoo ameahidi mzee wa majogoo, shabiki wa Simba Sports Club, shabiki ambaye sijazoea leo kutoa ahadi ya majogoo. Nimeshawahi kutoa milioni 1 mwaka 2012 Yanga alipochapika chuma tano, ikawa mwenyekiti Kaburu Nyange, makamu mwenyekiti Kaburu Nyange, mwenyekiti wake alikuwa Aden Rage, aliniingiza vyumbani pale uwanja wa Mkapa, nikatoa zawadi ya milioni 1.
Godfrey Nyange
Na kama mimi muongo, kipindi hicho alikuwa Shomari Kapombe alikuwepo, nikawapa hela wote, kocha Milovani. Yanga alikula chuma tano. Nambari 1 Juma Kaseja, nambari 2 Said Nasoro Cholo, 3 Amiri Mafuta, 4 alicheza huyo ambaye nilikwambia sasa hivi yupo Shomari Kapombe, namba 4 alikuwa anacheza Juma Nyoso, alipoa kadi na Kagera Sugar, alikaa jukwani. Namba 5 Kelvin Yondani. Umeelewa vizuri? Wakaja wakamsianisha pale TFF kwa majungu wakaenda Yanga. Umeelewa? Namba 6 marehemu Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko Patrick Mutesa Mafisango.
fundi wa mpira.
Fundi wa mpira, kiungo wa boli. Hatujawahi kupata namba 6 kama ile hadi sasa. Umeelewa vizuri? Nambari 7 Uhuru Selemani Mwambungu. Umeelewa vizuri? Nambari 8 Mwinyi Kazimoto Mwitula.
Fundi wa mpira.
Fundi wa mpira. Nambari 9 anacheza Sunzu, Mzambia huyo. Felix Sunzu. Yeye acheki na nyavu huyo. Huyo hatari huyo. Umeelewa? Namba 10 mimi nimezoea kumuita mzee wa fujo au anaitwa Mabange Haruna Moshi Boban. Namba 11 ubavu wa kushoto anatokea Emmanuel Arnold Okwi. Hapo Yanga alikula tu matano. Baada ya mechi mimi nikaingizwa vyumbani, nikaenda kutoa zawadi, kutoa milioni 1. Angalia 2012 niliweza kutoa zawadi ya milioni 1 kuwapa wachezaji na kocha wao Milovan. Sio, umeelewa vizuri? Kwa sio kazi ndogo. Nimejinyima vitu vyote. Sawa? Kwa sababu ya Simba. Why shilingi 100,000 200,000 uiseme Simba iharibike? Why shilingi 500,000 uiseme Simba iharibike? Tusitoke kwenye mchezo mashabiki, tuitetee Simba yetu. Sisi ndio kuibeba Simba, sio viongozi. Sisi mashabiki tukiwa kitu kimoja, viongozi hawawezi wakapata upenyo wa kufanya vibaya. Sisi ndo kila kitu, sisi mashabiki, kwa sababu viongozi watakuwepo, wataondoka, lakini sisi tutabaki kuwa na klabu.
Basi mimi nikushukuru.
Na mimi nashukuru sana kwa kunitembelea. Kwa ujumbe wangu ndo huo. Nimewafikishia na Simba wenzangu, tuwe kitu kimoja, tusiwe nguvu tatu, tuwe nguvu hii moja. Hiyo nguvu tatu hiyo inaharibu klabu. Tuwe nguvu moja. Nashukuru sana.